Okay, bwana nikukaribishe kabisa mshabiki wetu mkubwa kabisa, mshabiki wetu wa damu kabisa katika mwendelezo wa tamthilia yako pendwa kabisa, tamthilia mpya, tamthilia ya I Love My Teacher, nafasi ya pili, yani katika kipande kimoja hatari kabisa. Bwana, leo katika kipande hiki basi tuendelea na pale ambapo tumeishia. Hapa tunamuona sasa mzee mzima au bibi huyu hapa, bibi yake Clam analia, anasema mjukuu wangu amemchoma moto mjukuu wangu. Mwenyezi Mungu naomba nisaidie. Hasa hajui kinachoendelea kwa sababu tamthilia yetu iliishia pale, imeanzia pale ambapo tunamuona Clam VEVO ameingia katika nyumba ya madamu wake, madamu yule ambaye tunaita new teacher. Baada ya kuingia katika nyumba ya madamu wake, sasa madamu anamwambia we Clam, umekuja kufuata nini hapa? Ikabidi Clam amweleze kila kitu. Sasa tunaona hapa madamu wake amempeleka nyumbani kwa kina Clam VEVO. Sasa bibi yake anaanza kushangaa, kumbe mjukuu wangu amepona, nifikiria amekufa. Kumbe wenzake na Clam VEVO ndo aliyeaga dunia, lakini sio Clam VEVO, kwa sababu Clam VEVO alikimbilia kwa madam. Lakini hapa bibi yake amefurahi sana kama unavyoona hapo. Lakini sasa tunaonesha huko katika shule ya kina Clam VEVO, tunaona huyu hapa mwalimu wa nizamu. Mwalimu wa nizamu sasa ameamua leo kufunguka hisia zake kwamba anampenda huyu mwanadada ambaye anaitwa new teacher, yani mwalimu mpya katika shule hii ya kina Clam. Lakini mwanamke huyu ambaye ni new teacher akamgomea hata kutaka kumsikiliza huyu mwalimu wa nizamu, akaweza kuondoka kusema naenda kufundisha darasani. Lakini huku tunaona sasa Clam VEVO ameshabadilika kabisa, yani ameachana na mambo yote yale ambayo alikuwa anayafanya. Lakini bado kwa madam ni kazi ngumu sana, kwa sababu tunaona kabisa mwalimu wa nizamu anazidi kumsumbua, anazidi kumchanganya. Na Clam VEVO pia alipoamua kugundua sasa kwamba madam hataki kijana huyu aendelee kuwa msumbufu, basi Clam VEVO akaamua kubadilika. Hasa Clam VEVO anamwambia madam, mimi nataka nibadilike, niwe kijana safi kabisa, naomba nifanye kitu gani? Basi madam akamwambia endelea ujitahidi sana katika masomo yako, ujitahidi kusoma kwa bidii sana. Basi Clam VEVO kila muda yupo na madam anasoma, yani kila muda, ikafika mpaka hatua madam anampeleka hadi usiku nyumbani kwa kina Clam VEVO, afu pia madam anarudi usiku huo huo. Yani tunaona kabisa hapa ni upendo hali ya juu kabisa ambao mwanadada huyu hapa ambaye new teacher anamfanyia huyu jamaa ambaye anaitwa Clam VEVO. Clam VEVO ameachana na mambo yote ya dunia, ameachana na mambo yote kama ya wizi na ubakaji, basi ameamua ya kuwa katika mstari ulionyoka kama rula kutokana na madam huyu. Lakini sasa cha ajabu, huyu rafiki yake shuleni anamwambia kwamba Clam, mbona umebadilika sana sasa hizi unataka kusoma, unazima madaftari usome na material mbalimbali, shida nini Clam? Ikabidi Clam sasa aamue kuongea ukweli na uwazi kabisa ambao upo katika kinywa chake, lakini pia uwazi ambao upo katika moyo wake. Clam VEVO ikabidi aongee ukweli, akasema kwamba usione mi brother anafanya mambo yote haya, mambo haya nayafanya, nimeamua kubadilika, kuacha uporaji, kuacha masuala mazima ya kuisumbua jamii. Nimeamua kubadilika kabisa kwa sababu bibi yangu ananitegemea sana, bibi yangu ananiasa sana kuhusiana na mambo ya dunia, kwa sababu rafiki yangu ameshaweza kupoteza au ameweza kupoteza maisha yake kutokana na hii tabia ya wizi, na mimi nimesaidika sana na madamu mpya kabisa ambaye anafahamika kwa jina la New Teacher. Kwa hiyo sasa nimeamua kubadilika, na haya yote haya nayafanya kwa sababu nampenda sana mwalimu wangu ambaye anaitwa New Teacher. Kwa hiyo sasa Clam VEVO akaamua kuongea ukweli kwa rafiki yake huyo ambaye alimuuliza hilo swali. Lakini ghafla bin vu tunaona sasa Clam VEVO akati anaongea hayo maneno hakuweza kuangalia nyuma ya mgongo wake, yani nyuma, kugeuka nyuma kuweza kuangalia kwa anamface au anamwangalia rafiki yake. Lakini ghafla tu alivyoona rafiki yake mbona kama ametaharuki hivi, anaangalia nyuma sana, ikabidi basi Clam VEVO aweze kuangalia nyuma. Baada ya kuangalia nyuma, kumbe maneno yote ambayo alikuwa anayaongea kwa rafiki yake kusema kwamba nimeamua kubadilika, kuacha masuala mazima ya dunia, yani masuala yale ambayo hayampendezi Mungu, nimeamua kuacha kwa sababu ya madamu wetu. Sasa kumbe madamu wa maneno yote anayasikia. Hapa ndipo ambapo tamthilia hii katika kipande hiki kinakwenda kukoma hapa, lakini sio mwisho wa tamthilia hii, na bado inazidi kuendelea kabisa, tamthilia pendwa kabisa. Je, kipi ambacho kitafuata katika episode inayokuja? Mimi ni OTKI Otiki Classic TZ presenter.